Wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amesema wizara hiyo itaendelea kushirikiana na Wizara ya Michezo katika kufikia dhamira ya serikali kwa kutoa vipaji katika majeshi yote ili kushiriki michuano ya kimataifa ikiwemo Kombe la Dunia. Bashungwa amesema hayo mjini Morogoro wakati akipokea vikombe 10 vya ushindi vilivyotwaliwa na timu ya michezo ya shirika la Mzinga linalomilikiwa na jeshi la wananchi Tanzania katika michuano mbalimbali kwa mwaka huu 2022 ikiwemo SHIMMUTA na kuibuka washindi wa jumla.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ana maono makubwa na shirika la Mzinga. Yapo maelekezo mahususi ametupatia wizara kuhakikisha shirika la Mzinga linakuwa ni shirika ambalo ni iconic katika mkakati wa serikali wa kujenga defense industry. Dhamira na malengo ya rais wetu na vision aliyonayo kwa shirika la Mzinga, kwanza kwa program na mikakati inawahakikishia kwamba nyinyi mtaendelea kuwa na ajira za kudumu kwa sababu shirika la Mzinga lipo kizazi hiki na vizazi vijavyo. Lakini pili, kwa sababu mikakati inaenda kuimarisha shirika la Mzinga, ina maana hata mazingira haya ambayo tunasema wezeshi, ina maana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, kwa mikakati ambayo ameelekeza wizara tuitekeleze katika kuimarisha shirika la Mzinga, litatuhakikishia pia kuweza kutekeleza yale ambayo tumesema tutafanya ili kuwawekea mazingira mazuri ya kufanya kazi, lakini pia kuendeleza vipaji vyenu. Vipaji vingi tunavitoa kwenye majeshi yetu, iwe riadha, iwe bondia, lakini vipaji vingi vinatoka kwenye majeshi yetu, na nyinyi muendelea kudhihirisha hilo. Lipo baraza la michezo majeshini. Mimi nikiwa waziri tushawahi kukaa na ngome michezo ya majeshi, tuliwaunganisha na BMT ili kukaa na kuangalia namna ambavyo majeshi yetu yanaweza kuwa yanaandikisha vijana kwa kutambua vipaji vyao vinanolewa kwenye majeshi, lakini pia wanaenda kupeperusha bendera ya taifa kwenye michezo ya kimataifa. Kwa jambo hilo tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Michezo ili kuona namna ambavyo kimkakati majeshi yetu yanaweza yakashirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuendelea kutambua vipaji vya vijana, kuviendeleza ndani ya majeshi yetu ili kupitia majeshi yetu tuendelee kutangaza taifa letu, tuendelee kupeperusha bendera ya taifa kimataifa.
Mimi ni Placeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.